Unapenda mpira lakini mara nyingi unakosa mechi kwa sababu haupo karibu na TV, au labda unataka kuangalia Premier League, La Liga, Champions League au Serie A moja kwa moja kwenye simu yako? Basi video hii hapa ni kwa ajili yako. Leo nitakuonyesha application tano bora zinazokuwezesha kufuatilia na kuangalia mpira live bure kabisa kupitia simu yako. Hakikisha unaangalia mpaka mwisho video hii hapa, maana app namba 1 imekuwa gumzo kwa mashabiki wengi sana wa mpira. Twenzetu. Namba 5 ni StarTimes On. Kama unaipenda StarTimes, app hii inaweza kuwa chaguo zuri kabisa kwako. Kupitia StarTimes On unaweza kufuatilia mechi mbalimbali, habari za michezo na vipindi vingine vya burudani moja kwa moja kwenye simu yako. Uzuri wa StarTimes On ni kwamba ni rahisi kutumia, ina ubora mzuri wa video, yani quality nzuri ya video zake. Alafu faida kubwa kabisa ni kwamba inapatikana kote kwenye Android na kwa iPhone. Application namba 4 ni TOD. TOD ni moja ya app maarufu zinazotumika kufuatilia mashindano makubwa ya soka duniani. Unaweza kupata mechi mbalimbali pamoja na maudhui ya michezo kwa ubora wa hali ya juu. Faida ya kutumia application hii ni kwamba ina muonekano wa kisasa sana compare na application zingine. Ina ubora mkubwa wa picha, yani video zake zina quality kubwa. Alafu faida kubwa nyingine ambayo inayo ni kwamba inaonyesha mashindano mengi sana ya kimataifa. Application namba 3 ni beIN Sports Connect. Kama wewe ni shabiki wa soka la Ulaya, app hii inaweza kukuvutia sana. Inakupa uwezo wa kufuatilia mechi, habari za michezo na vipindi vya uchambuzi tofauti tofauti. Faida kubwa za kutumia application hii ni kwamba inaonyesha habari za michezo kwa wakati sahihi, alafu pia mechi nyingi za kimataifa pia zinaonyeshwa kwenye application hii, na ya mwisho kabisa inaonyesha uchambuzi wa kitaalamu sana. Application namba 2 ni Nova Soccer Hub. Hii ni app ambayo imekuwa maarufu sana kwa mashabiki wa mpira. Mbali na matokeo ya live, watumiaji wengi wanaipenda kwa urahisi wake wa kufuatilia mechi na taarifa mbalimbali za soka. Faida kubwa za Nova Soccer Hub ni kwamba ina interface zaidi ya kutumia, alafu ratiba za mechi na matokeo ya live unazipata kwa wakati. Faida ya mwisho kabisa ni kwamba ni maarufu kwa mashabiki wengi wa soka duniani. Na sasa tuende kwenye app ambayo imesubiriwa zaidi. Ni app namba 1 ambayo inaitwa DRM Sports. DRM Sports imevutia mashabiki wengi wa mpira kwa sababu ya huduma zake zinazohusiana na mechi za moja kwa moja, ratiba na matokeo na taarifa ya ligi mbalimbali duniani. Faida kubwa ya DRM Sports ni kwamba inafuatiliwa na mashabiki wengi wa mpira duniani. Ratiba na taarifa za mechi unazipata kwa urahisi sana ndani ya DRM Sports. Alafu faida kubwa nyingine ni kwamba inajulikana sana kwenye jamii za watu wanaopenda soka duniani. Hizo ndo application 5 bora za kuangalia na kufuatilia mpira kupitia simu yako. Je, wewe unatumia app gani kati ya hizi? Au kuna app nyingine nzuri ambayo unadhani inastahili kuwepo kwenye listi hii? Andika kwenye comment hapo chini na usisahau kulike, kusubscribe na kutana notification on kwa video kali kama hii hapa. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Hii ni TeknoBongo. Tukutane video ijayo. Bye bye.